Double L Y double L Y Elly Craze.
Sibanike platinum we Kushika mpingi namba.
Komando, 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 mwambie sisi ndo vipenzi komando.
Elly Craze.
What you say?
Elly Craze.
That you only meant well, well. That's just how we roll.
Elly Craze.
How we roll.
Tunakula bia, tunakula bia, tunakesha mida ya wanga. Na hapa ipo.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa H Kantizi, as usual can call me as a dream girl. Nawakilisha Mbeya Green City. Napenda kutazama na kufuatilia vipindi vya Save Talent Media. Kipindi ninachokipenda zaidi ni Save Talent Lounge. Oya mwanangu, usichomoke hapo.
Okay, shout out za kutosha zende kwa DJ Eli Craze in the building, yeye ndo ambaye anahakikisha swala nzima la burudani linakaa sehemu husika humu ndani. Hii ni Save Talent Lounge ya Save Talent Media, lakini pia mimi ni Mike Controller. So the day before yesterday, I mean jana, kuna issue ambayo nilikupromise leo tutakuwa na mgeni humu ndani, lakini pia amekuja kutambulisha ngoma yake mpya kwenye makava yake, yani kupitia kipindi cha Save Talent Lounge na Save Talent Media. Yes, langu jina ni Mike Controller, CONTROLLER Controller. Sasa mimi sitaki mambo mengi sana, of course kama time umetuacha hivi, ngoja nifanye hivi tuone nakaaje hapa.
Yo. Aha. Aha. Say. Sing it out. Say. Say. Da. Nikumbusha mbali sana ngoma. Let's go. Aha. Upendo nilonao upendo haupimiki hata kwa mizani. Skendo watazusha skendo, wewe nami atugombane hani, ationa eti watakusema vibaya, wengi watakuita maraya, wakubwa wasio na haya waoni, ati oh, penzi lako mi kwangu ni dawa, hata iweje kwangu ni sawa, hata iweje kwangu ni sawa hani.
Jamani, jamani, mwambie huyo bado hajasema we. Ha, Darson Blemz. Ya.
Singer, yo, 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 I go by the name Darson Blemz, the one and only, mtoto Kinyerambo tokea Singida, na they call me Hunter if you don't know me like body, bo.
Yes bana, huyo ndo Darson Blemz. Amejitambulisha kama hivyo hapo hivyo. So leo tunataka tupige naye story, ukiachilia mbali kuja kuitambulisha ngoma yake mpya ndani ya studio ya Save Talent Media kupitia kipindi cha Save Talent Lounge, au sio?
Yo, yo, yo.
Blemz, inakuwaje mzee wangu?
Yeah. Yeah, what's up kama unavyoona.
Kama kaa mishe vipi?
Yeah, kama namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda kweli kweli kweli.
Kitambo sana, kitambo sana yani.
No, yeah.
Yeah, so of course kwamba Tanzania ina sehemu nyingi sana. Yeah, ila tumejaliwa bana.
Yeah, kweli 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 kweli.
So tuambie ujio wako wa leo hapa Dar mpaka ukafika Kivule hapo, umetokea wapi mzee wangu?
Yeah. Mimi nimetokea Morogoro, Morogoro town.
Yes.
Yeah, nimekuja hapa kupiga mastori na ndugu zangu wa Save Talent Lounge, so as yeah, asante asante.
Karibu sana, I say karibu sana. Yeah, of course kwamba umekuja kutambulisha goma lako jipya kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya studio zetu za Save Talent Media. Sasa raia wanahitaji wafahamu kupitia kipindi cha Save Talent Lounge, Darson Blemz ni nani kabla hajawa Darson kama wengi ambavyo tunapokufahamu.
Kwanza kabisa kabla ya kuwa Darson Blemz, ni majina halisi ambayo nimepewa na wazazi wangu, naitwa Emmanuel Michael Magalaga.
Yes. Okay.
Ni kijana wa Kitanzania ambaye nimezaliwa mkoa wa Singida.
Singida pale ya.
Ya, nikakuwa kidogo miaka fulani hivi, mzee akajipata mitaa Morogoro town. Kwa hiyo nikadondoka kule, nikakua kule, nikasoma shule ya msingi, sekondari, lakini chuo nikaenda Mbeya, nikarudi Morogoro.
Au sio? Okay.
So ndo hivyo ya, oh, yeah, of course.
Bila shaka ni kwamba issue za mziki umeanza ndani ya huu mwaka, lakini ni long time ago, ila hii ni ngoma yako ya kwanza kabisa kurekodi yani.
Yeah, yeah, of course, of course.
Yeah, so tangu uwechee kazi yako ya kwanza ambayo inaitwa Deka katika safari yako ya mziki, prosesi zake zilikuwaje na hadi ukafanikiwa kurekodi na kazi imefanyika wapi?
Yeah. Kazi kabisa imefanyika kwa producer mmoja anaitwa Bilima.
Yes.
Bilima inaitwa Bilima Studio Records. Kwa hapo ndo ilifanyika track.
Okay. Wapi?
Ni pale pale Morogoro.
Morogoro.
Yeah, Kihonda sekondari kwa mbele kidogo.
Okay.
Track process ya kufanya, nilikutana na Dr. Digo, tulikuwa tumekaa, akaniambia bro, tunaweza tukaenda tukachill tukapoa studio kwa Bilima.
Yes.
Tukaenda tukachill pale, tukawa tunasikilizia muziki, watu wanakuja na rekodi anafanyaje.
Lakini akadondosha lile biti la Deka.
Yeah.
Nikaanza kuimba zile sauti zangu
Za juu fulani hivi yani, yeah.
za juu. Hata nasema ba sasa Bilima akasema bro, mpaka vile naenda hii. Unaona? Kwa hiyo mara mwisho wa siku akanipa punch pale, nikaweka mzigo, kwa ndo hivyo.
Ah, okay, yeah. Kwa ni process ambayo ilikuwa ni ya siku moja tu.
Ni ya siku moja. Tuseme lisaa tu.
Lisaa.
Yeah, lisaa tu.
Da, haina noma na kazi imeenda, si ndio?
Yeah, kazi imeenda
So of course kwamba kwenye hizi harakati tunapitia changamoto nyingi, si ndio?
sana sana.
Sasa tuambie changamoto gani ambazo kipindi upo studio ulikutana nazo yani wakati unaweka vocal kwenye hii nyimbo?
Yaani changamoto ambazo nimekutana nazo, changamoto kubwa zaidi ni kila producer ana jinsi ambavyo yeye anataka awe.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wewe hapo unaweza ukakaa nje ukatunga zako goma lako fresh, ukaona ile goma ili kali, unaona?
Imeenda yani, yeah.
Lakini ukafika pale kuna kwenye kurekodi, bwana producer anakuambia upumbavu.
Pita hizi, pita hizi, pita hizi, si ndio?
Pita hizi, pita hizi. Unaona bwana, kwa sababu hata mimi mwanzo nitaka niende speed ile goma bwana, nilipeleke speed.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku producer akaniambia hapana, hapo inabidi uende slow.
Haiendi. Kwa maana yake ni kwamba uliheshimu sana maamuzi ya producer na maelekezo ya producer, si ndio?
Yeah, of course, of course.
So the way ambavyo umesikiliza ile kazi na maelekezo ambayo producer alikupatia, umeona kuna tofauti kidogo au upo?
Kweli bwana, utofauti upo kwa sababu hata mwenyewe ile goma lilivyoachiwa sasa akaniambia na kutumia WhatsApp. Unaona nilivyocheki nikaona, wewe mbona kumbe ile goma kali babu.
It is true, si ndio sasa?
Unaona?
Basi haina noma sana. So kwamba tunafanya kitu tuwe na malengo na tuna malengo mengi sana.
Yeah. Yeah, of course.
Ya, sasa tunataka tufahamu kwamba kiupande wako yani career yako ya kimziki una malengo yapi, ufike wapi, uwe nani, na pia role model wako ni nani mpaka sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava au game ya mziki yani.
Yeah, mimi malengo yangu ni makubwa sana bro, nikwambia mwenyewe utashika kichwa.
Ah, usiniambie basi. Sitaki uniambie, sitaki uniambie.
Ndio inabidi niseme sasa, unaona.
Yeah, okay.
Mimi malengo yangu makubwa kwanza, yaani natamani hata siku itokee kwanza jimbo langu linapigwa hata kwenye hapa mashindano ya kombe la dunia, unaona. Messi pembeni, Ronaldo, Mbappe, Haaland.
Usiniambie mzee wangu. Da.
Yaani goma langu linapigwa, unaona.
Okay.
Hayo mimi ndo malengo yangu kimziki, na kitu kingine kimziki natamani sana niwe na pesa nyingi kupitia mziki.
Okay, yeah.
Ushaelewa, kwa sababu watu wengine tuna vipaji vya mziki, kwa hiyo inabidi tuendeshe maisha sasa kupitia mziki. Yeah.
Sawa, na kwa upande wa role model pia tuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana kupitia hapa hapa ndani ya kodi za plus 255 Bongo, si ndio?
Yeah. Yeah, TZ, TZ, yeah, okay.
Yeah, sisi tuambie role model wako ni nani sasa?
Koma sava. Yeah, Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, siku hizi anamuita Biggie.
Kweli. Yeah, Chibu.
Hii hapa mpya kabisa ndani ya kipindi cha Save Talent Lounge ya Save Talent Media. Ngoma mpya kabisa ya Darson Blemz inaitwa Deka. Yeah, so naomba tuisikilize and then utatuachia comment bana kupitia pale kwenye digital platform za kwetu pamoja na mshikaji pia, au sio?
Yeah, yo.
Yeah. Oi DJ Eli Crazy, are you okay hapo eh? Haina noma.
Yo, I like.
Yeah.
I go. See. Team.
Msubiri. Ah, twende hao.
Yeah. Lose my control, man.
Yeah.
Da.
Yeah.
Let's go. Sing aloud. Eti wanasema bado natamaliza mabando kuta kutupiga zogo Instagram, Facebook. Eti wanasema dogo sifai kufanya ngono, atatanipa magono, ubinadamu sumu.
Wee!
Penzi letu balini rivumaro kwa upepo, vidomodomo vya nini, ni bora msingekwepo.
Kwa upepo bora usingekwepo eti ah.
Eti wai vili mbako dai, ukinidisi si shangai, napewa mpaka chai asubuhi kimoko chai mara genda wai.
Sawa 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 bana, sawa.
Yeah. Yo, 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 that's it, that's it, yeah.
Okay, mwisho ukamaliza utamu bana.
Yeah. Oh.
Bilima the Mixing Producer.
Oh, na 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 na, I no no no.
Tupi Studio.
Eti wanasema bado natamaliza mabando kutwa kutupiga zogo Instagram, Facebook. Eti wanasema dogo sifai kufanya ngono, atatanipa magono, binadamu sumu. Hey, penzi letu balini livumalo kwa upepo, Vidomodomo vya nini? Ni bora msingekwepo. Eti wai pili mpaka udai, kinidisi si shangai, napewa mpaka chai asubuhi kimoko chai, marage na wali, ubenteni so shida zangu. Ei, eti wai pili mpaka udai, kinidisi si shangai, napewa mpaka chai asubuhi kimoko chai, marage na wali, chai asubuhi kimoko chai, deka oh baby chai asubuhi kimoko chai, malage na wali, chai asubuhi kimoko chai, deka.
E bana, safi sana. Sasa tuambie kazi zako zitakuwa zinapatikana wapi, yani kupitia kwenye digital platform tofauti tofauti za mitandao ya kijamii.
Kazi zangu zote zinapatikana katika YouTube channel yangu ya Darson Blemz.
Yes.
Uki search Darson Blemz unanikuta pale.
Okay. Yeah.
Wao ukienda TikTok Darson Blemz, Instagram Darson Blemz, yani mimi Darson Blemz tu yani kila mtandao Darson Blemz, sijabadilisha jina kokote.
Okay. Sawa.
Kwa mashabiki naombeni mni follow, mni comment, msubscribe.
Okay. Jamani, msubscribe bana, kijana ugali upatikane. Unajua subscribe, ukisha subscribe YouTube channel yake, mshikaji kuna namna ambavyo unampush kinamna moja ama nyingine kwenye swala mzima la maokoto pamoja na pia kazi yake ifike mbali yani, si ndio?
Yeah. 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 Oh, of course. Yeah. Yeah. Alafu pia na kuifahamisha Tanzania kwa sababu kama nilivyoahidi mashabiki zangu lazima goma letu lipigwe kwenye kombe la mashindano ya dunia. Kwa
Mzee wangu unanifurahisha sana.
yeah, kwa hiyo yeah.
Unanifurahisha sana. God atabless bana. Kila kitu kinawezekana.
Lazima atupe kwa sababu Tanzania tushaonewa sana. Sasa hivi tumekuja vizazi vipya sasa.
Yeah. Yeah, so Darson Blemz, una neno lipi la kuambia mashabiki zako mpaka kufikia time hii, hususan kuhusiana na hiyo issue yako ya kimuziki ambayo unaifanya?
Mi nawaomba kwanza waendelee kusupport kazi yangu ya muziki ambayo bado tunaifanya ili tuweze kufika mbali zaidi, tufike mbali sisi pamoja na taifa letu kwa ujumla.
Yes. Okay.
Kwa hiyo yani support yako wewe ndio kwangu mimi kufika mbali na taifa letu kufika mbali.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba subscribe, support, mpush, mfanye challenge na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Yeah.
Ya pili au la mwisho zaidi, nilikuwa naomba niwashukuru sana Save Talent Lounge kwa kunipa kipindi hichi kwa sababu ni kitu adimu.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nawashukuru sana sana sana.
Okay.
God bless you. Sina mengi.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Ngoja tumalize neli hapa ili bana.
Yeah.
Juzi ulinitext pale, akamwambia mzee wangu bana, controller ikazi watoto wa kike wameielewa sana, imekaje kaje au ndo hivyo tena naona natafuta kiki.
Aya, yeah. Yani sijui nikwambieje bro, yani mpaka mwenyewe yani so crazy man.
Da, usiniambie basi.
Yani kila nikipita maanake sasa yani siku hizi nimeacha sasa kutembea sana nje kwa sababu na si unajua ndoa tena ndugu yangu za watu.
Yeah. Da.
Kwa hiyo kila nikipita deka deka kwa sasa inabidi nikae nje.
Ah, utulie, si ndio?
Yeah, of course.
Haujang'oa pisi huko lakini.
Ah, nampenda Yesu.
Ah, okay, kwa hiyo mambo mengine tuweke kapuni.
Yeah,
Bana, shukrani sana kwa hii time ya kwako. Of course kwamba siku nyingine pia tukikuhitaji unyamaa unyamwezi utakuwa ni mwingi sana, si ndio?
yeah. Yeah, of course bro.
Yeah, so hii ni media yako, sawa, na Save Talent Lounge ni kipindi chako.
Yeah, of course. Yeah.
Airtime ya kwako muda wote ule pale ukijisikia na nini, unyama unakuwa ni unyamwezi mwingi sana. So all in all kwamba karibu sana, hapa ni nyumbani bana.
Yeah. Yeah, I like it bro.
Yeah.
Basi asante sana mzee. Acha niwashukuru.
Haina noma bana, tulikuwa na Darson Blemz kupitia kwenye Save Talent Lounge kwenye kipengele chetu cha Save Talent Content. Lakini pia kama walivyotusanua hivyo, cha msingi ni kwamba don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment taarifa zetu kama hizi hapa, kwa mastori makali kama haya hapa, kwa interview kali kama hizi hapa, na kila kitu kitakaa sawa, vitu kama hivyo. As you know my name, naitwa Mike Controller, CONTROLLER Controller, na hii ni Save Talent Online TV. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.
I love you. Eti wanasema bado natamaliza mabando kuto kutupiga zogo Instagram, Facebook. Oh.
Bilima the mixing producer.
Oh na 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 na, I no no no.
Tupi Studio.
Eti wanasema bado natamaliza mabando kuto kutupiga zogo Instagram, Facebook. Eti wanasema dogo sifai kufanya ngono, atatanipa magono.